Now, Muslim leaders are calling on the political class to stop perpetuating divisive politics that is causing harm and disunity in the country. Speaking at the start of Ramadhan, the leaders instead urged leaders to preach peace and unity and put aside their differences and focus on building the nation.
Sote ni wana wa Adam na sisi sote tunaishi ndani ya nchi hii. Kwa hivyo tusiharibu nchi kwa miajili yoyote, tusiharibu nchi kwa msingi wa dini au kabila au lolote. Sote ni Wakenya na sote ni wana wa Mungu.
Nawasihi viongozi wetu wa kidini, wa siasa na kijamii, wasitenganishe jamii hizi, wajenge undugu wao na wajenge mbinu mbadala ya kutatua matatizo yao kama wanafamilia wanavyofanya